Naitwa Rabia Kazumari, ni muuguzi zahanati ya Mikangaula Nanyumbu. Kwa ujumla zoezi linaenda vizuri kutoka siku ya kwanza. Kwa kweli wananchi wamehamasika, wako tu vizuri, wamelipokea vizuri na zoezi linaenda. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Wamepata mwitikio ule kwamba sehemu labda tukienda tunawakuta watu ambao wamekuja kwa ajili ya lile zoezi, na hata kuwauliza akina mama kwamba polio ni nini, wanaweza kukuambia polio ina maana gani. Wanakuambia ugonjwa wa kupooza ambao unasababisha labda vifo au ulemavu. Kwa hiyo kwa kweli kwa sisi kwa zahanati yetu au vijiji vyetu wako kwenye mwitikio mkubwa sana kina mama.
Kwa majina naitwa Jackson Muhammad Kondele, kama mwenyekiti wa kijiji cha Lowassa. Kuanzia tarehe 18, siku ambayo imeanza zoezi hili la uhamasishaji wa chanjo ya polio, tulilipokea katika kijiji changu vizuri na tuliwahamasisha akina mama ili kuja kuchanja chanjo hii, na walijitokeza kwa wingi zaidi. Tena hata mimi mwenyekiti wa kijiji nimefurahi kwa sababu wananchi wangu wamelipokea vizuri, na tuliweka mikutano kwa ajili ya kuhamasisha hili zoezi na walihamasika. Hadi kufikia leo hivi ambako ni kama hitimisho, nimehamasika kuja kwenye vitongoji hivi kutoka kwenye vitongoji vinne ambavyo viko mbali wa kilomita karibu 1 kwa ajili ya kuamini na kushukuru kama hili zoezi ni la muhimu sana.
Jina naitwa Rajabu Musa Juma, nipo katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Nanyumbu, kijiji kata ya Mikangaula, kijiji cha Lowassa. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kuleta hii chanjo, kwa sababu kuna homa ambazo zilikuwa zinajitokeza tokeza za mara kwa mara. Kwa hiyo tunaishukuru serikali labda kwamba hii chanjo ilivyokuwa imefika, homa zingine zitakuwa zina katakata kidogo. Ukiangalia sasa hivi kuna mafua makali, kuna magonjwa mengi tu ya hapa na pale. Kwa hiyo sisi kama wana Tanzania hili swala tumelipokea kwa uzuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali sana kwa kutuletea huduma kama hii.